Hutoa nguvu na ujasiri wa kushuhudia. Roho Mtakatifu hutoa nguvu na ujasiri wa kushuhudia. Mtu ambaye amejazwa na ana Roho wa Bwana anakuwa na nguvu na ujasiri. Umeokoka? Nimeokoka. Unasali? Bwana Yesu asifiwe. Umeshakutana na mtu unamwambia mtu kuna gari au yupo na jamaa zake, unamsalimia Bwana Yesu apewe sifa kwa sauti, unasikia? Amen. Haangalii wenzake. Upo kwenye basi, oh haleluya, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Unaangalia kushoto, kulia, nyuma, mbele. Amina. Maanake hizo ni salamu za sasa. Ukishakuwa umejawa Roho Mtakatifu, maana yake unakuwa na nguvu na unakuwa jasiri wa kushuhudia habari za ufalme wa mbinguni. Amen. Wanaogopa kushuhudia, nyosha mkono. Wote amen. Kwa hiyo kumbe huyu Roho wa Mungu huyu, maana yake hauishi kwa nafsi yako, maana yake unaishi kwa nafsi ya Mungu. Jasiri na nguvu ya kufanya biashara, ya kufanya hiki, ya kufanya kile bila kuhofu. Halo. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo kumbe tunapojifunza habari za Roho Mtakatifu, achilia mbali yale ya kunena chini mimi nafundisha kitu kingine kabisa. Mama wenzangu, jamaa, nafundisha kitu kingine kabisa. Nafundisha kitu ambacho kinakufanya wewe utembee katika hii dunia ukiwa unajua unatembea kwa namna gani. Unajua tunapozungumza Roho Mtakatifu, watu wanazungumza tu ribosika, kanda zimekatika, ndala zimekatika, viatu zimekatika, rienda chini. Ndio Roho Mtakatifu huyo, Roho Mtakatifu huyo. Mimi sifundishe leo, nafundisha kitu kingine. Leo nakwambia hivi, Roho Mtakatifu anakupa ujasiri na nguvu. Maanake mahali ambapo ulikuwa unahofishwa, unatia hofu, unaweza kutembea ukiwa jasiri na huku ukitimiza majukumu ya Mungu wako.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema walipoona ujasiri wa nani? Wakina Petro na Yohana, watu ambao hawajasoma, wakasema hakika Mungu yuko pamoja nao. Roho wa Mungu atie ujasiri. Sijasema usinene kwa lugha, endelea kunena na kudondoka chini. Mnasikia? Nimesemaje jamani? Wakati umedondoka chini, wenzako watakuwa wanapita pale juu yako pale, wanaanza kutimiza majukumu ya Mungu. Yaani unajua kanisani bwana, kuna mambo mengi sana. Tuombe katika roho. Tuombe katika roho. Tuombe katika roho. Mtu anajua tu akiomba katika roho, ria baba basika, riando ria baba sika, riando ria basika. Wakati ria basaka basha anaangalia tuta ria bora basika, riando ria basika. Ndio katika roho hiyo. Katika roho maana yake ni nini? Mwanza kwa Maana yake ni kuomba katika mapenzi ya Mungu. Kuomba katika mapenzi ya Mungu ndio kuomba katika roho, hata kama uneni kwa lugha. Niwache mpumzike au niendelee? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 8, alafu tutaenda kusoma nyingine tena hiyo Matendo ya Mitume 1:8 inasema hivi. Inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho ya nchi.
Mwenzako hivi kuna uhusiano gani? Mwambie kuna uhusiano gani? Yaani nguvu haipokelewi mtu akidondoka chini akati anaombewa. Nguvu kuna muda mwingine inapokelewa kwenye akili ya kiroho. My God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasikia lakini usikii. Yaani unajua tumeclaim, tumeclaimishwa kwamba nguvu mpaka uipokee mpaka uje hapa nikutilie nini? Pokea nguvu, pokea nguvu. Haya mwamsheni tena. Sina nia mbaya, endeleeni. Lakini nia yangu ni hii. Lakini mtapokea nguvu. Sasa wawezaje kupokea nguvu ya kilimo wakati unaanguka? Hawanitaki tena. Bwana Yesu apewe sifa. Wawezaje kupokea nguvu ya biashara wakati unaanguka? Maanake kupokea nguvu ya biashara na kilimo ni kujua ule mfumo kamili unataka nini. Haleluya. Haleluya, watu wa kanisa. Sina nia mbaya, nia yangu ni njema kabisa. Ila nafundisha according Bible, kulingana na neno la Mungu linasema nini. Na lazima tuhame, sema tuhame kwenye mazoea. Mimi nikisoma Biblia nakuta siku moja tu ndipo Mungu alifanya utambulisho wa kina Petro, wa wanafunzi wa Bwana. Mungu alipofanya utambulisho, baada ya hapo niliona kanisa linatembea katika kazi, niliona watu wanafanya kazi, niliona watu wanawajibika, niliona watu umesikia vizuri? Hata maombi yao yalikuwa ni maombi yenye tija, yenye kufungua watu. Angalia, Paulo amefungwa, Paulo na Sila wanamwita Bwana, anaitika. Kina Petro wameweka kizuizini, kanisa linafanyaje? Ninaomba Bwana amtume malaika, anafanya. Sasa ile nguvu ile na uwezesho ule uko wapi ndani ya kanisa? Uko wapi ndani ya kanisa? Maana kuna mahali tulipwaya. Halo, leo ukapokee nguvu ya kufanya majukumu ambayo Mungu amekuumbia kuyafanya duniani. Leo ukapokee posheni yako ili unapowajibika uwajibike ukiwa na nguvu na jasiri, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 14 hadi 40. Sasa hapa sasa pale, lakini unaweza kuandika 2:14 mpaka 40. Halo. Biblia inasema hivi. Umepata? Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaa sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, ijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhania watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 mchana. Lakini jambo hili ni lile lilonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wote roho yangu. Watu wote. Mungu hana upendeleo jamani. Watu wote roho wangu, na wana wenu na binti zenu watabiri, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu na juu, na ishara katika nchi chini, damu na moto, mvuke na moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyokuu iliyo zaidi. Sasa hapa kuna maneno mengi sana. Paulo alijaribu kueleza, na ni Petro alikuwa anajaribu kuelezea namna Roho wa Mungu alivyo ndani ya kanisa.
Maana walikuwa wamekusanyika, ukaja uvumi kutoka mbinguni, si ndio? Ile nguvu iliyokuja kutoka mbinguni ilikuwa inakwenda kuwasimika watu kwenye majukumu yao ili wawe na majasiri na wawe na nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa utaendelea kusoma hiyo habari kwa muda, utaona unafanya. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareth, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Tumalize kidogo hapa. Anasema hivi 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Na wote, na wewe umeitwa. Wewe umeitwa. Wewe umeitwa. Sikiliza, unatakiwa ukikaa nyumba moja na mchawi, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, mchawi sikae hapo. Mchawi sikae hapo. Iwe kwa maombi, isiwe kwa maombi, mchawi sikae hapo. Mchawi sikae hapo. Nimesemaje? Iwe kwa maombi au, na ukienda mbali zaidi mpaka mtaa wako unaweza kuufunga. Kwamba mtaa huu sitaki mchawi. Si naelewa vizuri? Sasa unashangaa baba. Sema. Baba, hela zangu zinachukuliwa na chuma ulete. Mlokole. Si mlokole. Vitu vingine sio vya kushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tufanye kazi hii. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Baada ya kudhihirisha nguvu za Bwana, ndipo kuna maongezeko. Kuna maongezeko kwenye kanisa, kuna maongezeko kwenye biashara, kuna maongezeko kwenye kazi, kuna maongezeko katika elimu. Baada ya kudhihirisha uwepo wa Roho Mtakatifu ndio unapata maongezeko. Kataa kufanya ibada ukiwa mkavu. Kataa kufanya ibada ukiwa peke yako bila Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana nisaidie naposhiriki jambo lolote la kiibada, la biashara, Roho Bwana uwe pamoja na mimi. Kuna kipindi kimoja wakati mimi nakutana kabisa na udhihirisho wa Roho Mtakatifu, nilikuwa nikiamka asubuhi ninamwambia na kusalimu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule akitengana na mimi, kazi sina. Sifanyi kazi. Akitengana na mimi, maombi sifanyi. Unashangaa mtu anaomba, anatafuta uwepo. Ribo, anaimba nyimbo hii, Roho wa Bwana boy. Anaimba hiyo afu uwepo hamna. Anashukuru, Mungu, unaniona jinsi nilivyo, hamna. Anakuja nyingine. Yaani nyimbo karibia 7, yupo kwenye maombi, anatafuta uwepo. Umesikia? Anatafuta nini? Hii. Sikiliza nikwambie. Ukiwasha taa hii, ukiwasha switch ile, I believe that hizi taa zote zinawaka. Why? Kwa sababu chanzo chake kipo sawa, kilichounganishwa. Ni wewe kweli? Kama na nyumba ya umeme, nenda nyumbani, washa nga, alafu angalia taa. Sasa upo kwenye nyimbo ya kwanza hivi, ukiwasha mara ya kwanza haijawaka, unamwita nani? Unamwita nani? Mbona kwa jirani upo na uniti zipo, hii inakuwaje hapa? Unawasha hapa. Sasa unakuta mtu anajipanga, tutafute uwepo, tafuta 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 uwepo. Sasa inakuwa kama mambo ya kidani ambayo yako sawa kiroho. Haleluya. Haleluya. Kwa tukazidishe kanisa la Bwana duniani. Tukalizidishe na kuliongeza. Naomba sasa nimalizie.
Jambo hili, japokuwa sasa simalizi mwisho, lakini kulingana na muda. Amen. Mwenzako muda, sema muda. Andika hivi, anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.